Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Masauni ameitaka jamii kutofumbia macho masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, ubakaji, ulawiti, ushoga na matumizi ya dawa za kulevya, huku akikemea tabia ya familia kumalizana na watuhumiwa nje ya utaratibu wa kisheria. Ameeleza hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika visiwani Zanzibar baada ya kufungua kikundi cha wajasiriamali kinachojumuisha makundi mbalimbali wakiwemo vijana, ambapo wakazi wa visiwa hivyo nao wametoa maoni yao juu ya matukio hayo.
Unyanyasaji wa kijinsia, ubakaji, ulawiti, ushoga, si bado vimo changamoto, bado haya matatizo hayajaisha katika jamii yetu. Ni muhimu sana sana kwa pamoja, hisi kwa vijana, kwa jamii nzima, kushikamana kupambana na majanga haya. Leo kumekuwa kuna desturi ya baadhi ya watu ambao wanafanya matendo ya ubakaji dhidi hususan ya watoto na udhalilishaji wa akina mama na watoto. Tunaishi nao humo kwenye majumba yetu, si ndio? Juzi tumesikia taarifa za mamlaka zetu za mapambano ya madawa ya kulevya wameweza kukamata wauzaji wakubwa wale mapapa kabisa wale manyangumi wauzaji madawa ya kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya dola kama jeshi la polisi, na kazi inaendelea vizuri.
Unakuta mtoto mdogo anafanyiwa mambo yalikuwa hayana maana na anafanyiwa na mzee wake. Kwa hiyo hili nitoe angalizo sana kwamba tushirikiane kwa pamoja ili tuende mbele katika kuondosha masuala haya.
Yaani azidi katika madawa ya kulevya, azidi yani kupambana nayo, nazidi katika mtaa wetu alosema azidi, wamepungua, lakini azidi mimi nataka yaondoke hasa, iwe kama mtaa wa mfano, yaondoke kabisa, na uwezekano huo upo kwa kuyaondosha.